Awabariki.
Wacha nimuite Kimani Ichung'wah, leader wetu wa majority katika bunge, awasalimie.
Athiru, mugeni, mugeni kairi, mumeamua bado rais wetu ni huyu na naibu wake ni huyu huyu Riggy G, na chama bado ni gani? Ati chama ni gani? Ile ya kazi ni kazi, hata kazi ya soko ni kazi, ya housing ni na kazi ya miraa. Ati kazi ya miraa, kazi ya miraa ni kazi. Sasa sikizeni, huyu rais amepanga kazi. Baada ya kupanga kazi, akapanga ya housing, akapanga ya NHIF, akapanga hii ya soko, akapanga ya barabara mpaka hii ya Athiru, si ndio? Akatuambia bunge tuweke sheria tuseme miraa sio dawa ya kulevya, miraa ni chakula kama ile ingine, na hiyo sheria tukapitisha kwa bunge. Sasa iko wakora wengine wameenda kortini wakasema ati ile mpango ya housing isimamishwe, vijana waache kufanya kazi kwa housing, waende wakavae sufuria kwa kichwa. Mutavaa nyinyi hapa Athiru? Mnataka kuvaa sufuria ama housing? Sufuria ama housing? Mnataka housing? Sasa nasikia sasa mambo ya miraa huko kortini pia wanasema bunge ilifanya makosa ati kusema miraa si madawa ya kulevya. Wanasema mahakamani ati miraa ni madawa ya kulevya, ipigwe marufuku. Mtakubali? Mtakubaliana na hiyo mahakama? Mnataka rais akubaliane na mahakama ama akubaliane na bunge? Mahakama ama bunge? Akubaliane na bunge. Sababu we said miraa is a scheduled cash crop like any other cash crop, like tea, like coffee, like pyrethrum and all other cash crops, ndio? Na hiyo ni haki ya watu wa hapa, mkuze miraa na mpate soko Somalia, Djibouti, mpaka huko Ulaya, watu wakule miraa, si ndio? Na hii ya Igembe nimeonja, nimesikia hii ndio iko sawa. Sinakaa mtu ameonja. Hata nilikuwa na usingizi kidogo imepotea. Sasa ndio unasikia rais amesema tulikuwa na sinzia tukiwa na Riggy G sababu anatuamsha mapema. Mumesema tuendelee kuamka mapema ama tulale? Na wale wakora wako kortini tunyoroshane na wao ama tuwaache? Wanyoroshwe, wanyoroshwe. Housing iendelee, NHIF iendelee, ukulima wa miraa uendelee, barabara za lami ziendelee. Asanteni Athiru.
Namna hiyo. So si tuamkie mapema kwa sababu mapema ndio best. Haya, tuko na Bario ambaye ni MCA wetu hapa. Wewe simama hapa usalimie watu. One minute. Bario, simama, sema jambo. Sema jambo.
Shinda ambayo iko hapa, ambayo kuna barabara, Mheshimiwa Rais, no problem, hakuna shinda. Sawa sawa, nimesikia. Sawa sawa, hakuna shinda.
Anaitwa Mheshimiwa Daktari Mwiti, yuko hapa. Niko na huyo Mwiridhania ambaye ni mbunge wetu wa kutoka kule Buuri. Sawa sawa. Niko na mama huyu ambaye ni Women MP yetu Kailemia. Simama hapo useme tu jambo Kailemia, salimia watu.
Asifiwe. Mugeni antu betu bwe babega, asanteni. Sasa rais yetu, nimeshukuru sana we kutembelea.
Ni atia na deputy wetu Rigathi Gachagua, tumesema asanti. Mimi nimefurahi sana kwa sababu umenikuwa partner wangu kwa area ya education, na asanti sana kwa sababu ya hii barabara. Nilikuwa naleta vikundi, pesa ya vikundi, nikazuiliwa kwa sababu barabara ilikuwa mbaya. Sasa nasema asanti na tunakualika ukuje tena na tena. Ni hata kwenda mbera munene, barabara iko sawa. Miraa yangu ni ile ambaine, miraa ambaine ndio the best, miraa ambaine ndio the best. Karambu no with.